Kata, ofisi za kata zaidi ya 700, mabasi ya mwendo kasi, nyumba binafsi, magari ya watu binafsi, vituo vya polisi, pikipiki za watu binafsi. Haya yote ni mambo yanayowahusu Watanzania. Mahakama ni kwa ajili ya Watanzania. Biashara za watu binafsi ni kwa ajili ya Watanzania. Na sasa tunaendelea kusisitiza hivyo hivyo kwamba ni lazima tuheshimu sekta binafsi, na sisi tunawaambia na watendaji wa serikali lazima waheshimu sekta binafsi, kwa sababu ndio inayotoa ajira kwa Watanzania. Nirejee kutoa pole tena kwa wahusika waliopatwa na madhira yale kwenye shughuli zao binafsi. Tumeanza kugombanishwa kitoto kabisa kabisa. Ilikuwepo sisi kwetu na yenyewe hiyo, mtu anakuletea kitakataka kichwani hapo. Profesa nadhani unakumbuka, anakuambia hiki kitakataka ulichowekewa kichwani hapo ikidondoka utakutukania mama yako. Si kitadondoka tu. Sasa kitu kichwani kitakataka kitakaa mpaka lini? Kitadondoka. Mnapigana. Nagombanishwa, unapigana. Mataifa yeyote tajiri yana sekta binafsi zilizoshiba, yana sekta binafsi, biashara za mtu mmoja mmoja. Hata hivi sasa tunavyosema tuondoe umaskini kwa Watanzania, sio umaskini wa serikali, tunataka umaskini wa Watanzania. Wataondokaje? Watakuwa na shughuli zao zinazowapa kipato. Wewe anayekuambia kachomeni biashara za watu, anarudisha Watanzania kwenye umaskini. Watanzania si serikali, ni mtu mmoja mmoja. Ona mfano aliotoa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Waziri, na sisi wizara yetu kushiriki kwenye hatua ambazo zinapendekezwa na mkoa. Ona mfano anaotoa mkuu wa mkoa. Haya mambo Watanzania lazima tutafakari upya, na mimi nawasisitizia mambo haya. Moja, vijana wenzangu wa Kitanzania, Mungu ametupa nchi nzuri inaitwa Tanzania. Mbili, Tanzania si mali ya serikali, ni mali ya Watanzania. Tatu, Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Nne, tafakarini upya. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kuanza kununuliwa. Hawa wanaosajili watu wanakaa nchi za jirani, wanasajili watu, wanasajili vijana, kuhamasisha usiku na mchana kwamba chomeni nchi yetu. Wamelipwa na nani? Nani anawatunza? Nani kawatuma? Na yule aliyewatuma ana maslahi gani na nchi yetu? Lazima tuone kinacholengwa ni rasilimali zetu, na ikifika huko hatutakuwa na nchi tena. Kaeni, mbona mna fursa nzuri huwa mnakaa. Kaeni, rudini kwenye huo utaratibu wa kukaa. Hata kama kuna eneo mna mitazamo tofauti, kaeni muimalize mitazamo. Tubakize nchi yetu ikiwa moja. Sisi serikali tunashughulikia maeneo yote yaliyokuwa na tofauti, yanayoleta mianya kati ya serikali na taasisi, serikali na vikundi, serikali na vyama. Mheshimiwa Rais kwenye ofisi ya kazi ajira ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ameongeza na kitengo cha mahusiano kitafanya kazi. Hii inaonyesha ni namna gani Mheshimiwa Rais yuko concerned, anajali kuhakikisha Tanzania inabaki moja, anaweka umuhimu kuendeleza umoja wa Watanzania. Limetokea tukio kubwa, ametoa msamaha kwa vijana ambao walishiriki bila kuwa wanajua kitu gani kinachoendelea. Kazi yetu sote Watanzania. Na hata sasa ametoa msamaha kwenye taasisi za kidini ambazo na zenyewe kulikuwa na msukosuko hapa na pale. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani natambua huko hapo. Baada ya hapa, fuatilia utaratibu mzuri, fanya utaratibu mzuri, ziandikie upya taasisi za kidini miko yao, masharti yao ya uandikishaji yanafikia wapi, na zile ambazo zilikuwa na shida shida, wape uangalizi wa miezi 6. Natambua ilikuwepo hii moja ya Ufufuo na Uzima, kaifungulie, ifungulie, wape masharti ya uangalizi ndani ya miezi 6. Ziandikie taasisi za kidini zote kuzikumbusha miko na mipaka ya ufanyaji kazi sawasawa na sheria na katiba ya nchi yetu na masharti ya taasisi na masharti ya usajili waliopewa. Na nendeni mkayaangalie pia masharti. Akikosea mmoja, utaratibu wa kufunga kote una madhara kwa wananchi wetu, kwa sababu ibada ni ushirika kati ya binadamu na Mungu, sio na askofu wake wala shehe wake. Ni ibada ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ndio kakiangalia vizuri hicho kipengele, ili akikosea shehe usiadhibiwe msikiti, na akikosea askofu wasiadhibiwe waumini wake, wasinyimwe waumini wake kufanya ibada, kufanya ushirika na Mungu wao. Mheshimiwa Rais anajali mahusiano ya nchi yetu, anajali umoja wa Watanzania, na sisi wasaidizi wake tutalifanya hilo jambo kikamilifu. Kwenye hii barabara, tukianza na maeneo haya yaliyoharibika, Wizara ya Ujenzi, TANROADS, DART, TAMISEMI, UDART na wadau wengine wote wanaohusika, anzeni mara moja, kaeni mara moja, mtengeneze utaratibu wa mpito. Chukueni mageti yale ambayo yalikuwepo, ambayo yalikuwa yatumika kwa hiyo shughuli nyingine, wekeni hata kwa umbali wa kuruka kituo kimoja wapo, ili muweke mageti yale, mrejeshe masuala ya mawasiliano, masuala ya internet pamoja na masuala ya umeme, wakiwepo na TANESCO pamoja na maeneo mengine ya ukusanyaji wa mapato. Ndani ya siku 10 tuone hii shughuli ikirejea katika hali yake ya kawaida. Kaeni kuanzia leo, myaratibu, husisheni wadau wote, wakandarasi, husisheni mabenki, husisheni wadau wote kwenye kila eneo ambapo mnaona kuna mmoja wapo anahusika. Kaeni pamoja tupate suluhisho la mpito, wakati tunaandaa suluhisho kurejesha katika utaratibu wake wa kawaida. Hili ni jambo la muhimu ili Dar es Salaam irejee katika hali yake ya kawaida. Na mimi niwaombe Watanzania, miundombinu hii ikisharejea, Twendeni sote tuwe walinzi. Hii ni mali yetu, tuwe walinzi kila eneo ambapo tuna rasilimali hii. Ni mali yetu, tuilinde. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, pia ulileta pendekezo la barabara ya kwenda mpaka Kibaha. Rekebisheni yale maeneo ambayo yalikuwa bado yako na zile blocks, ili kuweza kuruhusu magari yatumike barabara zote na kuleta uharaka wa utumiaji wa njia hiyo ya maeneo haya. Niseme eneo moja la mwisho, nikiwa nawapa pole wale wa biashara binafsi. Ndugu wa Tanzania, nilitangulia kusema pale mwanzo kwamba duniani kote hakuna nchi ambayo wananchi wake wote wameajiriwa serikalini. Na sisi hapa population yetu walio wengi ni vijana. Tuna vijana wengi wanahitimu darasa la saba, tuna vijana wengi wanahitimu ngazi mbalimbali, vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu. Kwa mwaka mmoja zaidi ya vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira kutokea ngazi mbalimbali. Kwa hali ya kawaida, vijana milioni 1, milioni 1.5, milioni 2 hawawezi wakaajiriwa kwenye idara za serikali wote kila mwaka. Kama tunataka vijana hawa wapate ajira, ni lazima tuanze kujenga utaratibu wa kuheshimu sekta binafsi. Ndio maana serikali inajenga nguvu ya sekta binafsi kuanzia kwa wakandarasi wazawa, wafanyabiashara, mifuko mbalimbali ya kusaidia vijana. Na mwaka huu Mheshimiwa Rais ameunda wizara inayoshughulikia masuala ya vijana. Lazima tujenge utamaduni wa kuheshimu sekta binafsi. Huyu anayekuambia choma na biashara za watu binafsi, anachoma na ajira za vijana wa Tanzania. Hachomi ya mwekezaji peke yake, anachoma na ajira za vijana wa Tanzania. Na tukikaa tukitulia, tukatafakari vizuri bila jazba, tutajua Mtanzania halisi ni yupi. Anayekuambia kachome ajira za Watanzania, anakaa nje ya nchi kule, anahamasisha, anasema na watalii wasiende Tanzania. Akimaliza pale atawaambia na wameli msipitie Tanzania. Anajua fedha zile za watalii ndizo zinazotoa elimu bila ada kwa watoto wa Tanzania. Anajua fedha zile za watalii wakishafanya ndizo zinazojenga zahanati, ndizo zinazonunua dawa, mama mjamzito apate dawa. Anakuambia yeye eti ni Mtanzania mzalendo. Lazima tuamke Watanzania, vijana wa Tanzania lazima tuamke, lazima tuamke, tuwakatae wazi wazi watu wenye nia mbaya na nchi yetu kwa kiwango hicho.